E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na DVoice, Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. DVoice bwana ameweza kuachia kibao chake cha Singeli ambacho kinaitwa T-shirt yangu. Sasa kuna video hapa ambayo nadhani hii video nishagawahi kuwapatia wana 2gether kipindi cha nyuma kidogo, na katika hii video kama mtakuwa na kumbukumbu vizuri, kuna neno hapa ambalo Zuchu alizungumza, akasema tukigombana mimi nahitaji t-shirt yangu. Sasa ile tukigombana alisema kama watu walisikia kama vibaya, so wakasikia kama tusi. Kama mtakuwa na kumbukumbu basi mtakuwa mnakumbuka hii video kupitia hilo neno ambalo Zuchu aliweza kuliongea. Sasa DVoice bwana akaposti hii video tena kwa mara nyingine kwenye akaunti yake Instagram baada ya kutoa wimbo ambao unaitwa T-shirt yangu. Na Zuchu katika hii video alikuwa akimwambia Diamond Platnumz kwamba Diamond kavaa jamani t-shirt yangu. Sasa siku tukigombana mimi anipe t-shirt yangu. Nadhani tuangalie hiyo video.
Pita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa mnyamwezi. Pita t-shirt yangu hii msanii ya Shaua.
Shit yako tena hii.
T-shirt yangu ikazima.
Ili ashinde anaanza kumbomoa mtu.
Hapa nikigombana naye t-shirt yangu. Anabaki na singlet. Sasa mwanzeni na singlet atakuwa mnyamwezi.
So kama ambavyo tumetoka kuiangalia, DVoice bwana akaja akaiposti hii video, alafu anakuja na kusema kwamba Zuchu mbona anamdai Diamond t-shirt wakati hawajaachana? Akaweka emoji ya kulia na kujiuliza. DVoice anasema mbona Zuchu mbona anamdai Diamond Platnumz t-shirt wakati hawajaachana? Akaweka emoji za kulia na kujiuliza. Akasema anyway tuendelee kudai t-shirt zetu, alafu akaweka emoji ya kucheka. Kwenye comment section huyu akaja akasema Zuchu anamkaba hadi refa wa mchezo. Huyu akasema pia kwamba alafu mbona kama akatukana Zuchu, sikilizeni huko mwisho. Kwa sababu kwamba akasema hapa nikigombana naye t-shirt hana, ule mboga mboga na matunda. Kwa sababu kwamba nikigombana naye t-shirt hana jamani, ndicho alichokisema. Huyu akaja akasema kwamba ameongea matusi au amesema nikigombana naye. Huyu akaja akasema kwamba dango jishikilie. Kwa sababu kwamba jamani, mbona nimesikia tusi kwa Zuchu au masikio yangu? Ndo kitu ambacho pia hata kwenye kipindi nawaletea hii video kwa mara ya kwanza watu walikuwa wanaongea hivyo hivyo kwamba Zuchu kaongea tusi. Yakasema pia kwamba ni akili yako tu, lakini hajatukana. Kwa sababu kwamba hao kuachana kila siku, ila ndo hivyo tu. Huyu akasema kwamba ulikuwepo wakati wanaachana au ndo hivyo unafuata mkumbo. Huyu akasema pia kwamba akikujibu niite mbwa. Huyu akaja akaweka emoji za kucheka. Huyu akasema kwamba mapenzi ya movies zote. Okay. Huyu akasema pia kwamba wenye chenji ya 10,000 mwenye chenji ya 10,000 anipe jamani. Huyu akasema pia kwamba shemeji yangu Zuhura bwana. Huyu akasema kwamba nilijua tu wimbo wa t-shirt umetokea hapa. So watu wanasema kwamba idea ya DVoice kwenye huu wimbo wake wa t-shirt itakuwa imetokea hapa kwenye video ya Zuchu. Kwa sababu kwamba ila Zuchu eti atakuwa mnyamwezi huyo, my best artist. Yakasema pia kwamba DVoice how to say t-shirt ni Swahili. Huyu akaja akasema ni Swahili inaitwa fulana. Yakasema kwamba ahehe, kwa sababu kwamba sasa ndio akaandika tusi hapa. Yakasema pia kwamba t-shirt yako una uhakika au wakati yangu. Ana maana gani huyu? Anasema kwamba t-shirt yako una uhakika au wakati yangu. Sawa. Kwa sababu kwamba anawapendaje hawa watu. Au akasema kwamba sasa wewe DVoice muda wote nyuma nyuma tu kwa wakubwa vipi? Hebu kacheze na watoto wenzako huko. Watu wanamwambia DVoice kwamba zidi bwana kuwafatafata nyuma wakubwa zake kina Diamond Platnumz. Kwa sababu kwamba kumbe idea uliipatia huku. Huyu akaja akasema kwamba nawapenda sana hawa watu.
Sasa kwamba ni huruma sana, hali yangu mbaya jamani, muje mnunue vitu na mlete vitu vyenu used tuuze. Yakaja akasema kwamba Dvoice akaweka emoji za kucheka kwa sasa kwamba Basata is typing, Zuchu kaongea tusi. Huyu akaja akasema pia kwamba hiyo t-shirt ya Tupac sio yako. Tupac iliweka ili Simba aja, kwamba Tupac iliweka, kwamba Tupac iliweka ili Simba aja vae. Tupac iliweka ndo nini jamani? Au Tupac aliweka ili Simba aja vae. Kwa sababu kwamba hiyo ni ya muda sana. Yakasema kwamba sasa hiyo t-shirt Zuhura anavaaje jamani? Kwa sababu kwamba dada wa taifa alishasema wameachana na dada, akisema amesema. Zuchu na Diamond Platnumz basi anasema waachane tu sababu Zuchu kagoma kuzaa. So huyu hapa anasema kwamba Mange Kimambi, na by the way nimeshakuletea hiyo taarifa. Watu wengi by the way wameweza kuzungumza hilo kwamba bwana Diamond Platnumz pamoja na Zuchu kwa mujibu wa Mange Kimambi wameachana. Lakini ndo hivyo, walionekana Muleba pamoja, lakini bado watu wakasema kwamba labda ni kwa sababu ya kazi tu, lakini kimapenzi mapenzi yamekufa. Naona bwana. Sasa hatu hapa anasema kwamba dada wa taifa alishasema wameachana, na dada akisema amesema, na dada akisema amesema. Zuchu na Diamond Platnumz basi waachane tu. Anasema kwamba sababu Zuchu kagoma kumzalia Simba la Mosi. Kilio cha familia. Kwa sababu kwamba hapa ni Zuchu amesema matusi, sijasikia vizuri. Kwa sababu kwamba sasa Zuchu t-shirt hiyo inakukaa kweli. Kwa sababu kwamba matatizo haya bwana, eti matatizo ya kufanya mapenzi kisha unamalizia nje. Huna cha kudai, unaanza kudai t-shirt, wenzio wanadai mtoto, wewe unadai t-shirt. Jamani. So huyu hapa anasema kwamba sex ile ya kumalizia nje. So Zuchu imemkosti, eti hana cha kudai. Wenzio wanadai t-shirt, wenzio wanadai watoto, yeye anadai t-shirt. Bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Ciao.